Wamejitoa Simba,
Ratiba ile.
Wamejitoa.
wamejitoa.
Ratiba ile.
Sasa nini au ratiba baada ya kusogezwa?
Ratiba.
Imeona wameona watakosa muda wa pre-season.
Unajua AFCON mwakani, kwa hiyo hakuna mtu ambaye anahitaji kumess up tena. Ukicheza vibaya karata zako kwenye dirisha hili umeumia.
Sure.
AFCON inaweza ikaathiri mpaka mwenendo wa ratiba yetu. AFCON inaanza Juni 19. Ligi haitakuwa ya kusogeza mbele tena.
Lazima iishie mwezi wa 5 mwishoni.
Aha. Lazima hiyo.
Tena sio mwishoni, yani karibu katikati kwa hiyo imeisha ili kwa amani.
Hata ile mwezi wa 6 tarehe 30, mwezi wa 5 tarehe 30 lazima walau hiyo imeshaisha. Sio, unanifahamu? Sasa nini ambacho kitakuwa kinatokea hapa? Ni lazima kubali sera za mbanano. Kuanzia tarehe 16 mwezi wa 8 ni lazima ligi ianze. Kama unataka kwenda kwa wastani wa walau kucheza baada ya siku 5.
Changamoto yetu kubwa ni pamoja na timu kuomba maandalizi ya ziada ama muda wa ziada ili iweze kucheza na timu kutoka labda nje, Ahly labda Belouizdad, vyovyote Mamelodi Sundowns. Utasema jamani bodi tufikirieni hii wiki mechi yetu na fulani isogezwe, especially Upete kama timu ambayo inakutana nayo ndani pia ni timu ambayo inaweza kutoa ushindani kidogo.
Tough.
Tunawezaje sasa kumanage kwa wakati huu ambao tunaona mambo yamebanana?
Ya, alhamdulillah sasa hivi kwenye ligi hakuna mtu ambaye atakuwa na squeeze ratiba yako isipokuwa AFCON ndo ina squeeze ratiba yako. Yaani hiyo ndo kitu bora kwa sababu hautakuwa na excuse. Ni lazima ligi iwe imemalizika ili kufika kwenye hatua hiyo ya AFCON. Usipomaliza ligi ndani ya muda sahihi, maanake unataka ligi ije ishe mwezi wa 8 mwakani, kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu huwezi ukacheza ligi na AFCON kwenye nchi moja, haiwezekani. I do think inawezekana tukawa tuna mechi zile za kufuatana na bila hata mtu kushurutishwa akaweza kutii vile vile, kwa sababu kila mtu sitakuwa anauona uhalisia. Leo tukasema labda tuwape excuse hao wanaocheza michuano ya kimataifa, na hawa ndio mara zote ambao wanatusogezea hii ligi. Kuna michuano ile mingine ya katikati ya Mapinduzi, kuna michuano ya Muungano, na bahati nzuri hapa Januari hakutakuwa na AFCON tena, kwa hiyo AFCON itakuja mpaka mwezi Juni. Excuse pekee ambayo itakuwepo ni wao wenyewe bodi ya ligi waamue watengeneze excuse, lakini the rest hakuna excuse yoyote ambayo itaingia, kwa sababu kila mtu atahitaji kumaliza ligi yake kwa wakati na kuweza kuseti mipango kwa ajili ya timu za taifa na kuanza kukeep busy kwanza, kwa sababu watendaji ni wale wale wanaotumika huku, asilimia kubwa ndo watakaotumika pia kwenye AFCON. Yaani ukichukua watu wa bodi ya ligi kuna sehemu ambazo watawekwa na CAF, ukichukua watu wa TFF kuna sehemu ambazo CAF watahitaji watu, ndo hao hao ambao watatumika. Kwa hiyo ukisema usimalize ligi kwa wakati, wala hata hakuna atakayeshughulika na wewe, ni wewe mwenyewe tu ambaye utachagua kiwango gani. Sasa nini ambacho wanataka kukifanya kwenye situation kama hii, kuanzia kwa timu zenyewe? Siwezi nikakaa hapa nikawaambia Simba na Yanga jiandaeni hivi kwenye ligi. Simba na Yanga nitakuwa nawaongopea tu, kwa sababu wao ligi hii wanaijua vyema mno kuliko pengine tunavyoweza sisi kuwa tuna assume. Na ndio maana hushangai mtu akiona Simba, Yanga, Azam wanafukuzana labda kwenye resi za ubingwa, Azam kashinda michezo mitano, Yanga na Simba wameshinda michezo miwili miwili, alafu mingine wamepoteza. Bado mtu kumuuliza nani bingwa kwenye ligi atakwambia Simba na Yanga kabla ya Azam FC. Ni kwa sababu Simba na Yanga wanaijua njia yao kwenye ligi yao. Lakini ukija kwenye michuano ya kimataifa utofauti, hata hawa Simba na Yanga sio kama hawajui kinachowakwamisha miaka yote. Wanajua sana. Mfano, siamini kama Yanga leo hawajui kama wao mechi ya nyumbani hapa ndo imekuwa kikwazo. Kila msimu wana mechi moja tu ambayo inakuwa kikwazo kwenye Champions League.
Na ni nyumbani.
Whether ni makundi, whether ni knockout stage, mara nyingi mechi ya nyumbani inakuwa ngumu. Unakumbuka issue ya kutolewa na wale timu ya Sudani ile Ibenge, El Hilal Omdurman, walitolewa, lakini pia kwenye makundi wakaja wakapoteza hapa hapa.
Al Hilal Omdurman.
Kwa hiyo Yanga miaka yote ukitazama circulation yake, ndoto zake nyingi zinafia uwanja wa nyumbani.
Ile msimu aliotolewa na Ibenge wakaenda shirikisho. Walivyoenda shirikisho, matokeo magumu waliyopata yalikuwa kwenye uwanja wa nyumbani dhidi ya Africain, Club Africain ya Tunisia. Walivyoenda ugenini wakashinda bao 1-0.
0.
Wakaenda kwenye Champions League next season, wakaja wakafungwa hapa na El Hilal Omdurman, wakasare dhidi ya wale akina MC Alger, kama kumbukumbu zangu zipo sawa, walisare na wale akina MC Alger kwenye uwanja huu wa Mkapa, na kocha wao alikuwa ndo huyu kocha alioondoka Singida sasa hivi, Mohamed Othman Najer, ambaye amerudi kule kule Tunisia.
Wakapita.
Lakini Yanga msimu huo tena, msimu uliofuata tena wakapoteza, wakasare ule msimu alioenda mbele, lakini walisare hapa nyumbani dhidi ya El Ahly. Msimu uliopita hapa nyumbani wameshindwa kupata matokeo ya ushindi dhidi ya Ahly. Kwa hiyo ukitazama kwa Yanga kikwazo kimekuwa ni hapa mechi za nyumbani kulikoni za ugenini. Simba naye msimu huu kama kumbukumbu zangu zipo sawa, mtaniweka sawa, sikumbuki kama kuna mechi aliyoshinda hapa nyumbani msimu huu uliomalizika, sikumbuki. Dhidi ya wale kina Usingizini, sijui Nsingizini wale alisare,
Gaborone sare,
Gaborone alisare, Esperance alisare, wale Petro de Luanda walimfunga hapa.
alisare
Nafikiri alishinda dhidi ya Stade Malien peke yake, alishinda bao 1-0. The rest mechi zote alisare na kupoteza kwenye uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo hata msimu uliopita kwa Simba ukiachana na hii mechi ya Stade Malien, mechi yake ya mwisho kushinda kwenye uwanja wa nyumbani ni dhidi ya wale Stellenbosch ambao walicheza nao pale Zanzibar, akashinda bao 1-0.
1-0.
Tangu hapo amesubiri zaidi ya mechi 7 ndio kuja kushinda hii mechi iliyofuata hapa. Kwa hiyo kwenye mazingira ya namna hiyo, I do think hata walimu wenyewe wasingetamani hiyo record iweze kuendelea. Uwanja wa nyumbani wakati mkubwa umekuwa kama kikwazo kwa timu zetu za hapa nchini Tanzania, hasa kwa last season. Lakini kwa Young Africans tangu wameanza kushiriki michuano ya kimataifa, sehemu ambayo imekuwa sio salama sana, hasa kwenye wakati ambao wana uhitaji mkubwa wa matokeo, ni uwanja wa nyumbani. Ukitazama hata Mamelodi Sundowns walivyoondoa hapa, mechi iliisha 0-0. Lakini kwenye siku ambayo Yanga wanahitaji matokeo ya ushindi kule hapa nyumbani, ndio walisare wakiwa wanacheza kawaida. Walivyoenda ugenini waka up performance yao. Sijui ni nini ambacho kimekuwa kiwasibu Yanga. Huyo aliyefungwa na El Hilal hapa akaenda kashinda ugenini. Yanga kapoteza hapa dhidi ya Mazembe mechi ile ya alifunga ile goli Mavere Bope mwaka 2015-16. Yanga ile mechi walikuwa wanahitaji kushinda ama sare ili watoke pale waende kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo kila wakati uwanja ambao umekuwa ukiangusha Yanga ni uwanja wa nyumbani kuliko viwanja vya ugenini. Lakini kwa hapa ukija kwa Simba msimu uliopita uwanja wa nyumbani ndio umemwangusha mara zote, though timu yake at all haikuwa kwenye performance bora. Fadlu Davids amewakimbia wakiwa wanamhitaji, akaondoka zake. Alivyopata nani mpunga mrefu hakuwa na sababu ya kwenda kubaki, kaondokea huko nje ya nchi.
Sawa sawa.
So I do think kuelekea kwenye msimu ujao sajili zinazokwenda kufanyika zinapaswa kureflect hivyo vitu vyote, lakini pia kutathmini nini ambacho kimekuwa ni changamoto kwenye viwanja ambavyo vinatakiwa kuwapa matokeo, wao ndio wamekuwa wakikosa. Msingi mkubwa wa Afrika, wa michuano ya Afrika ni kushinda kwenye uwanja wa nyumbani kabla ya uwanja mwingine wowote.
Ugenini. Sawa, saa 1:19, pesa zipo na muda huu zile bonus za supu, chai, supu ya pweza, supu ya utumbo, supu.
Nzuri kimataifa. Nadhani sisi kuna kichaka tunajifichia wa Tanzania. Tumekuwa tunasema tunataka kufanya vizuri, lakini tunataka kufanya vizuri kwa level ipi? Mara nyingi unakuta tunaishia robo fainali, lakini tukija kwenye Confederation ndo tuna hizo fainali mbili. Je, huko ndo kufanya vizuri ambako tunataka? Utagundua sivyo. Nakumbuka at that time Mohamed Dewji wakati anataka kuwekeza katika klabu ya Simba aliwaambia anataka kuifanya Simba ambayo itakuwa imara na kubeba ubingwa wa Afrika. Sasa kama sisi tunatakiwa tujue kwanza tunataka kufanya vizuri kwenye level ipi? Je, kufika robo fainali ni kufanya vizuri au kufanya vizuri ni kubeba ubingwa? Utagundua kwamba kwenye mpira timu kubwa inavyokwenda kwenye michuano inatakiwa kubeba ubingwa. Isipobeba ubingwa msimu huo inakuwa imefanya vibaya. Na inatakiwa tutoke sasa kwenye hizi robo finali, tutoke kwenye hizi finali za shirikisho na robo finali za CAF Champions League. Tunatakiwa sasa hivi tukompete kwenye kuwania title ya CAF Champions League. Tufanyeje ili tuweze kuwania hayo mataji? Unakuja kugundua issue ni ndogo sana ambayo kwetu sisi ni kubwa mno. Inatakiwa tuwe na vikosi ambavyo vinaweza kucompete na Al Ahly, tunaweza kucompete na Mamelodi Sundowns, tunaweza kucompete na Pyramids na RS Berkane. Hizo ndio timu ambazo tunatakiwa kucompete nazo. Sio tunategemea kufanya vizuri kwa kufika robo finali au kwa kuhamasishana sana. Tunatakiwa kufanya vizuri kwa kuwa na vikosi vilivyo bora. Kwa hiyo matajiri wa hizi club kama wanataka kuchukua ubingwa wa CAF Champions League hawawezi kuchukua kwa hizi bajeti walizonazo. Hizi bajeti yani wewe utabahatisha tu, pengine labda utafika nusu au utakwenda finali, lakini huwezi kubeba taji. Kama utakubeba taji lazima wasajili wachezaji sio wa level hii iliyoko sasa hivi. Wanatakiwa kuongeza uwekezaji, wawe na bajeti ya usajili, mabenchi ya ufundi, lakini pia wachezaji walio bora. Yaani leo hii inatakiwa unavo Yanga, kikosi cha Yanga au kikosi cha Simba unapigia hesabu unakifananisha labda na kikosi cha Mamelodi Sundowns, unakifananisha na kikosi cha Pyramids. Lakini leo hii huwezi kufananisha. Yaani ukiangalia squad ya Mamelodi Sundowns ukisema upime mchezaji mmoja mmoja wanagombea namba, unaweza kukuta hakuna mchezaji hata mmoja wa Yanga ambaye anakwenda kuanza katika squad ya Mamelodi Sundowns. Alafu leo hii unakwenda kukompete naye, unataka ubebe taji mbele yake, kitu ambacho kinakuwa ni kigumu. Kwenye mpira ndio kuna maandalizi, mnaweza mkajiandaa kucheza mechi moja dhidi yake. Lakini je, hii ni mechi ya mtoano, mtaweza vipi kukompete naye? Aya, kweli Mamelodi labda msimu huu hayuko bora, mmemtoa, lakini mnakutana na Pyramid mbele yenu, mtamtoa?
Au napata concern yako kwenye sehemu moja. Yale maandalizi ya mechi moja unakuta anafanya nje ya ule uwezo ambao timu yake inao. Akirudi huku yuko hoi.
Yuko hoi.
Kapita wanasema jini katoka lakini mganga yuko hoi.
Mganga yuko hoi.
Kafika huku inabidi aombe tena excuse kwamba mechi zake zisogezwe mbele kidogo. At least timu ipoe kidogo, kwa sababu baada ya Mamelodi sasa unadhani huko juu kuna mdogo mwingine, kuna mkubwa mwingine. Tutafika hivyo mpaka lini? Ndio maana unakuta hatufiki.
Hatufiki. Yani sisi tunaishia sehemu ile ile.
Hatuwezi kufika.
Yani tumejitahidi sana robo.
Sasa hiyo unajua inatokana na lugha rahisi tu. Kutoka yani ukisha kuwa makundi kwenda robo ni is a matter of winning. Sijui unanifahamu? Yani ni wewe kushinda mechi zako
tena tatu tu za nyumbani.
Za nyumbani. Ndio maana unaweza kukuta timu zetu nyingi kutoka robo kwenda nusu haiwezekani. Ni simply kwa sababu level ya quality tuliokuwa nayo inaturuhusu kushinda bila kujali aggregate.
Ni ndogo.
Yani leo ukishinda 1-0 ni alama 3. Mechi ya pili ukafungwa 3-0 una alama 3. Ukienda ukashinda mechi ya pili 1-0 una alama 3 zinakuwa 6. Yule kakufunga 2-0 wewe unakuwa negative karibu 5, lakini huku una alama 6. Sijui unanifahamu? Ndio maana ukitazama kwa mfano Simba msimu wa kwanza aliofuzu hatua ya robo, alienda robo akiwa na alama 9, akiwa ameruhusu mabao 12. Sijui unanifahamu? Akiwa ameruhusu mabao 13 kwa sababu alifungwa 2-1 hapa, alishinda 2-1 hapa, akafungwa 2-0 JS Saoura, akafungwa 5 dhidi ya AS Vita, akafungwa 5 dhidi ya Ahli, na yeye akawa ameshinda 3 dhidi ya JS Saoura, akawa ameshinda 1 dhidi ya Ahli na 2-1 dhidi ya AS Vita. Ukichukua idadi ya mabao ya kufunga na kufungwa, alienda akawa na negative. Sijui unanifahamu? Kwa hiyo the issue ni kupata quality ambayo inaweza ikakuamulia mechi ambazo unazihitaji.
Sasa.
Mfano kama tukiwa kweli, maana ya kubaki na timu 8 ni means ukitoa wewe na Yanga ambao mmeingia kwenye ile 8, wamebaki 6. 6 au ni nane? Ahli, Pyramids, Mamelodi Sundowns, Esperance Sportive de Tunis, labda na mmoja atakayeingia, whether ni Petro Atletico, AS FAR Rabat ama timu moja ya Morocco. Tafsiri rahisi ni kwamba hawa unatakiwa uwatoe kwa kushinda kwa aggregate.
Yani wewe ushinde nne, yeye aenda akashinde tatu ama akashinde mbili. Lakini pia wewe kama ukishinda tatu, manake we do expect kwamba kama wewe umeshinda tatu hapa nyumbani, kule yeye ugenini hawezi kwenda kushinda nne, lakini ukishinda 1-0 dhidi ya RSB Berkane, kule anaenda anashinda moja, anashinda mbili, anaweza kushinda tatu, na the way ambavyo utakuwa utaacha gap hapa katikati, kuna possibility yule akaja akakufunga. Kwa hiyo the matter is about quality ambayo unaweza ukaitumia kwenye muda unaohitaji, lakini pia ni lazima investment yetu iendane na hayo mahitaji. Leo Yanga amesajili wachezaji 12 wa kigeni, wangapi ambao wame click out? Leo wale waliokuwepo wangapi ambao bado wapo kwenye performance zao? Kwa sababu sio tu swala la kusajili. Je, waliokuwepo pia wanaendeleaje?
Sawa sawa.
I do think tunahitaji quality kubwa ili tufike level ya compete kwenye robo kwenda nusu kabla hata ya kufikiria finali ya Champions League. Otherwise tutaendelea kucheza tu hizi finali za kombe la shirikisho kila mwaka and so whatever whatever. Kombe la shirikisho linaweza likawa karibu kuliko Champions League.
Sawa. Jambo kubwa tulilolipata hapa ni usajili na ndo jambo.